Barabara kabisa mtazamaji, basi ndio tunaanza taarifa za KTN leo jioni hii. Matokeo yaliweza kutangazwa mapema hii leo ambapo shule ya upili ya Alliance iliweza kuibuka washindi kitaifa na vile vile kumtoa mwanafunzi aliyefanya bora. Ni taarifa ambayo itakujia kwenye muda usiokuwa mrefu, lakini kabla ya kwenda kwenye matokeo hayo, mtazamaji, hebu tuangalie takwimu zinaelezea nini kuambatana na baadhi ya wanafunzi ambao waliweza kufanya mitihani yao. Wanafunzi ambao waliweza kupokea matokeo yao siku ya leo wako kwenye ile idadi ya 450,000. Hawa ni wa kidato cha nne. Mtazamaji, na kupeleka kwenye kule ambako tulikotoka. Kumbuka hawa ni wale wanafunzi ambao waliweza kufaidi kwenye ule mfumo wa elimu bila ya malipo muda mchache tu baada ya serikali ya rais aliyeondoka madarakani Mwai Kibaki kuchukua hatamu. Wakati huo basi pia kulikuwa na wanafunzi 727,054 ambao walikalia darasa la nane. Hapa ilikuwa ni mwaka 2009, lakini idadi ambao waliweza kupata matokeo yao na kukalia mtihani wa kidato cha nne ni 450,000. Idadi hii ilitokamana na wanafunzi zaidi ya milioni 4.5. Kumbuka hawa ni wanafunzi ambao walianza darasa la kwanza mwaka 2002. Kumbuka nilikuelezea kwamba rais aliondoka Mwai Kibaki alianzisha ule mfumo. Ni kwa sababu gani labda hatukuweza kuwafikisha hawa wanafunzi ambao walikuwa tayari wako kwenye orodha hiyo? Kwanza kabisa inasemekana kulikuwa na uhaba wa fedha. Baadhi ya familia walishindwa kuhimili ama kuwasimamia wanafunzi hao kuendeleza masomo yao. Vile vile kulikuwa na umaskini, viwango vya umaskini vimekithiri sana katika jamii zetu. Tukija pia kwenye jamii hizo hizo kuna matatizo kadha wa kadha. Kwanza kabisa kuna mimba za mapema miongoni mwa wanafunzi wa kike, na vile vile kuna ukeketaji katika baadhi ya jamii zetu hapa nchini Kenya, ni tatizo kubwa sana. Vile vile magonjwa na vifo, baadhi ya wanafunzi waliweza kupoteza maisha yao. Basi katika wakati huo huo tena kwenye huu mwaka 2013 baadhi ya wanafunzi waliofanya vyema zaidi, hii ni kulingana na hotuba iliyotolewa leo, 70% walikuwa ni wavulana, 30% wakiwa ni wasichana. Hapa mtazamaji, wazi kwamba ile taswira ya msukumo ule kumpeleka mtoto wa kike haijazaa matunda yoyote. Ni sababu gani basi zilizopelekea kutowiana kwa idadi ile iwe 50% kwa 50? Kwanza kabisa kuna umaskini, ndoa za mapema kama nilivyokutajia pale awali, mimba za watoto vile vile, na kuna wanaume ambao wanapewa kipaumbele sana katika masomo ya sayansi na kumwacha yule mtoto wa kike, na vile vile uhaba wa mikakati ya kusaidia wanawake ama wasichana wale ambao wanaopata mimba na kujifungua kurejea shuleni. Ni baadhi ya mikakati ambayo haipo katika asasi nyingi za elimu ya umma hapa nchini Kenya. Ni baadhi tu ya sababu ambazo tuliweza kuziona katika kutoiana kwa ile idadi, mtazamaji. Na vile vile kwenye sababu za, tukiendelea na taarifa nyingine, naambiwa imefika ni kwamba shule ya upili ya Alliance imeibuka shule bora kote nchini katika matokeo ya KCSE kwa kupata alama ya wastani na vile vile kutoa mwanafunzi aliyefanya bora zaidi kwa jina Kingori Tom Wanderi. Mwanahabari wetu Hussein Mohammed amekuwa akifuatilia taarifa hiyo tangu nyakati za asubuhi na hivi sasa natujia na taswira kamili ya shule ambazo zilifanya vyema kabisa katika shule mbalimbali za humu nchini.
Ama kwa hakika achanikae kwenye mpini hafi njaa. Shule ya upili ya Alliance ilidhihirisha bayana kauli hiyo. Vifijo na chereko ndio litokaribisha katika shule hii iliyotawazwa kuwa bora kote nchini. Kingori Tom Wanderi ni mwanafunzi bora aliyepata alama ya wastani ya 87.1.
I want to pursue petroleum and chemical engineering. Why? Just so that I can be among the forerunners who will give Kenya its own reliable source of energy. We don't actually have to depend on other countries to get things such as petroleum and its other products.
Katika kaunti ya Nakuru, shule ya upili ya Kabarak ilitoa mwanafunzi wa kike bora nchini, na hata hapa mahanjam na mbwembe zilinoga, wengi wanafunzi wakifurahia ushindi wa shule yao ambayo ilikuwa ya pili nchini.
I want to pursue medicine. Yeah.
Katika shule ya Precious Blood Riruta ilikuwa ni furaha ghaya kwa wanafunzi kwa kuibuka nambari 3 nchini na pia kutoa mwanafunzi aliyekuwa 4 bora katika mtihani wa KCSE.
This exam is just a normal exam. There's nothing Extra special about it. It'll have its tricks, it'll have its easy questions, its hard questions. What matters is how much you read and how hard you dedicate yourself and how consistent you are.
Kaunti tofauti pia zidhihirisha kuwa mgagaa na upwa haondoki patupu. Kule Kisii, wingu la furaha lilitanda kusherehekea ushindi wa Brian Osoro kutoka shule ya upili ya Nairobi.
Even if hata kama utafanya vyema wakati wa kwanza, kujaribu tena na mwishowe utafuzu.
Kaunti ya Samburu iliyoongoza kwa kaunti bora haikubaki nyuma. Wanafunzi walijitokeza kwa furaha isiyokuwa na mizani.
To fulfill my dream of becoming a surgeon in future.
Sherehe sawia na hizi zilidhihirika katika kaunti ya Mombasa, ambao licha ya kutofanya vyema, baadhi ya shule zilizopata matokeo mema zilikuwa na kila sababu ya kujivunia matokeo yao. Kupitia taswira kama hizi ni changamoto kwa wanafunzi, na sasa ni jukumu lao, kwani baada ya dhiki huwa ni faraja. Hussein Mohammed, KTN Leo, Nairobi.